Sabato kupitia jukumu linalokuwa nalo la kuhubiri Injili limeandaa kwa juma tatu au wiki tatu mpango wa kuzungumuza na watu wa Sake neno la Mungu.
Sake pour Christ ni kambi la wiki tatu la semina kubwa za Injili katika mji wa Sake inayopatikana takriban kilomita 21 na mji wa Goma. Tangu tarehe 5 hadi tarehe 26 mwezi wa pili mwaka huu 2022, wanamemba wa kanisa wa Sabato watapita nyumba kwa nyumba wakieneza ujumbe wa Kristo. Washiriki wa Sabato waalika wakaaji wa Sake kuja kupokea neno la Bwana.
Wamama wa Sake, nami ni mmojawapo wa wamama wa Adventiste ambao walikuja shiriki pamoja nanyi hapa katika mji wenu wa Sake. Mimi ni mama kama vile na nyinyi ni wamama. Kwa hiyo ninawaalika nyote kuja kukusanyika pamoja nasi katika mkutano ambao tutafanya kwa muda wa siku 22. Wamama, mtatoka hapa na ushuhuda, tutatoka na mibaraka, nyumba zetu zitajengewa kupitia mafundisho ambayo tutasikia. Kwa hiyo ninawaalika nyote nyote nyote, karibu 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 sana wamama wenzangu wa Sake, muje tukutane, tusikie mahubiri na tusikie mashauri hata ya kujenga manyumba zetu, mashauri ya kusaidia watoto wetu kwa siku ambazo zitakuja. Ninawaalika nyote, karibu karibu tena karibu. Mungu awabariki.
Kwa jina la nani, ninaitika ko David Safari. Anibutsa abandu boshi bamwe mutswesaki kuishi nje nili mu Adventiste wa kiro kya Kalinda. Anibutsa abandu boshi bahike baumfe kwa binwa bya Mungu, tuhete vituo bilinda na vituo bilinda shabahe tuhete ni muhinda wetu tuhete ni wenena ku abandu boshi baumfiriza binwa bya Mungu bapate abuyingo bule bule kutsibu. Nje kitu matubutsa abandu boshi bahike bakusanyike baumfe kwa binwa bya Mungu, atufundisha abandu boshi hano hasaki. Na kindi kino cheninga nena kwa bashiriki baliketu betunangira kumana mu makanisa atuhema mahala manji tweboshi tuwasikanye kumana bandu babatenge ngoma tuwasikanye kusudia binwa bya Mungu biende kushe n'abandu boshi bapate abusumbe ngekwara akitabo cha Mungu kinenirwe mwa kitabu cha Ufunuo au Ufunuo 14 mukololo we wa kumi wa ndatu kwa bainenire ku tufundisha bandu mwanganda soshi ne mwandimi soshi na kila mitsi yoshi na bandu boshi baumfe abino bya Mungu kushe abusumbe mutewene na ku mundu nje niliwa kanisa fulani ndanga ya Adventista hapana. Abusumbe ni mundu yena wene nyai chakulira mwamwete uwe yena wene amechakura nyamenya kanisa kewe karanga umfira kwa busumbe nache atumfa aya banyaketu boma mutsiwe saki kekashanji kano kere umfa bino bya Mungu kerenda kere khonda Mungu kubushina hali na biro bike abusumbe bo butikende kwepatikana na aba kanisa baba mekingako hatakirie kwepata usumbe mwabiro muno alihema kila mundu akhonde Mungu mwakashanjike tulimo hano kushi tuli mukashanji kake tutakiri mu biro bire bire kuchiwo.
Kiongozi wa kanisa ya Wasabato kwenye Sekaf, mchungaji Baufite Doki, asema kama muda ni huu kwa kupokea neno la Bwana kwa ajili ya wokovu. Huyu aomba washiriki kusapoti mpango huu.
Tunafurahi sana kupatikana hapa katika eneo la Sake ni kwa ajili ya mahubiri ya Injili ambayo tumeileta sisi kama washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Tumekuja katika mpango huu ambao ni mpango mzuri sana, na huu mpango unaendana na ujumbe wetu na jukumu letu kama kanisa la kuhubiri Injili katika makanisa na maeneo yote ambapo kunapatikana watu wa Mungu. Na kulingana na Biblia ni lazima tuweze kuwahubiri wale wote wanaopatikana katika ulimwengu wote, lugha zote, kabila zote, na hiyo ndiyo ambayo inatusukuma tuje kwenye eneo hili la Sake ambalo tumefikiri kwamba ni muhimu sana tuweze kuwaletea ujumbe. Tumeanzisha rasmi sasa mpango huo wa mahubiri, na mpango huu utachukua wiki tatu, ni kusema tangu leo tarehe ya 5 ya mwezi huu mpaka tarehe ya 26 ya mwezi huu wa pili. Mpango huu utakuwa ukiendeshwa kabisa kama vile imeandaliwa.
na kanisa la Wasabato na hasa hasa wale washiriki kutoka mji wa Goma. Mada kuu ya mafundisho yetu inasema faida ya kujua ujumbe unaokuletea ukweli kamili, na lengo letu ni kwamba wakaaji wa eneo hili la Sake waweze kujua ukweli kamili kutoka katika Biblia. Ndio maana tumeweza kuja katika mji huu na kugawa vituo tofauti. Katika mji huu tunakuwa na vituo 7, lakini kando kando kidogo mahali wanaita Mitumbala pia kumekuwa kituo. Ni kusema kwa ujumla tuna vituo 8 ambavyo wajumbe wetu wanakuwa ndani kwa ajili ya jambo hili la mahubiri ya Injili. Sake hakuna makanisa mengi ya Wasabato, kunakuwa tu kanisa moja ambalo limeweza kupangwa, lakini kunakuwa na kundi ingine ndogo, ila ukilinganisha na wakaaji wengi wa mji wa Sake au eneo la Sake, unaona ya kwamba ni wachache tu ambao wanajua ujumbe wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Wakaaji wa Sake, kwanza nianze nikiwashukuru kwamba tangu tumeanza matayarisho wameonekana kuwa watu wazuri na wameonyesha nia nzuri ya kutupokea. Ndio maana nitaendelea tu kuwashukuru na kuambia kwamba tumewaletea habari nzuri, ni habari ya wokovu, ni neno la Mungu. Kwa hiyo wajitahidi ili kwa juma hizi tatu tuwe pamoja nao na wataweza kubarikiwa sana. Makanisa ya Wasabato ya Goma yamejitahidi ili yaweze kuja kuendesha injili hii katika mji huu wa Sake, lakini makanisa mengine ya field yetu ya Central Kivu Field na wilaya zao nao wanaendesha vipindi vya mahubiri haya kwenye maeneo yao. Ndio maana ninataka niombe wale washiriki wote wakiwa wale wa Goma na maeneo mengine ya field yetu kwamba mahubiri yameanzishwa, lakini tutazamie sana Sake kwa sababu kuna kazi kubwa sana. Wale washiriki wa maeneo ya nje ya Goma wanajua ni ombi gani tumewaomba kwa ajili ya kusapoti programu hii, wakiungana na washiriki wa mji wa Goma. Ndio maana tunawasihi wote wanaposikia sauti hii wajue kwamba ule mpango umeanzishwa rasmi na waweze kutimiza wajibu wao ili tuweze kufanya kazi kubwa sana katika mji huu wa Sake. Ndiyo maana tunawasihi waweze kuungana nasi katika maombi wanapotuombea ili kazi hii iweze kufanyika vizuri. Lakini pamoja na maombi tutahitaji pia kwamba waweze kuungana nasi kupitia ile ambayo tumewaomba wanayoijua kwa ajili ya usapoti wa kazi katika sehemu hii. Inaitwa Sake kwa ajili ya Kristo, yaani kwa Kifaransa Sake Pour Christ, ni kusema tumependa kabisa tuinue Sake kwa ajili ya Yesu Kristo waweze kumjua kulingana na maandiko matakatifu.
Mahubiri hayo na nalenga kupenyeza ujumbe Sake upande wa mashariki ya DRC katika maeneo ambapo injili ya Kristo haijafika.